Moni Centrozone, kipindi ambacho mimi naanza kumsikia sikia, nilikuwa nasikia show kubwa zikifanyika Dodoma, yani hawezi kuacha Moni Centrozone akosekane.
Yeah. Yeah.
Kwa mfano Fiesta walikuwa wanaweza wakazunguka kote, Moni sio mkubwa, lakini wakidondoka Dodoma lazima awepo Moni Centrozone.
Yeah.
Ina maana katika vijana ambao walikuwa wanawakilisha Dodoma vizuri baada ya kutoka mabrother kama East Zoo, kina Dark Master, kina Nura, kina nani, Moni ukalivaa ile crown ya Dodoma, na mpaka kuna baadhi ya tuzo za Dodoma nasikia ulikuwa unashiriki na unafanya vizuri zaidi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ilikuwaje kuwaje yani wewe kuweza kuanza kuishika hood ya Dodoma, ile uthubutu ulianzianzia wapi?
Kwanza nilianza kupush, kurekodi, unajua zile kurekodi, kujiintroduce pale, na kitu kikubwa kwanza ilikuwa ni mwamko tulivyokuwa tumekuja kurekodi Tongwe Records, umeelewa?
Yeah. Yeah.
Ilikuwa ni studio kubwa. Game ya Dodoma ilikuwa inataka hivyo, ilikuwa inapenda kuona kwamba mtu ana move kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, unajua zile, especially kwa ukirekodi da unapata response kubwa sana.
Kwenda sehemu nyingine, yeah, sure.
Kwa hiyo sisi tunafikiri tulikuwa moja ya vijana wa mwanzo kurekodi, na turekodi pale Tongwe Records 2009 na Langa, umeelewa?
Du?
Hey, almost 10 years ago.
Yeah, kitambo.
Kwa hiyo tulivyokuwa tunarudi tulikuwa tunapata mwamko radio, umeelewa, watu wanao support kwamba da vijana wako serious.
Yeah, sure.
Tongwe Records nilikuwa studio kubwa muda huo ndio ina hit vizuri, umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo hiyo response ilikuwa tunapata. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya interviews kule, tulikuwa tunapeleka product kali, tulikuwa tunashiriki matamasha, wakija hizi British Council, zikitokea hizi nyingine tunawafuata wasanii wakija tunataka kujiintroduce, you understand?
Yeah, sure.
Kwa hiyo nilikuwa nawafuata kina, baadaye nikaja nilikuwa nawafuata kina Baisa, kina Baraka the Prince wanakuja kuperform, mimi nawafuata hotelini zile. Siendi kuwaomba hela au kuwaomba collab, lakini tunaomba wani link na yule MC ambaye atakuwa na MC ile show kwenye hiyo show, ili mimi niweze kwa naenda najitahidi na dress vizuri nini na CD yangu nikawa na perform.
Ili na wewe upate nafasi. Yeah,
Kwa hiyo nilivyokuwa nikiperform watu ndio wakawa wanasikia production zangu Tongwe nini ngoma kali. Kwa hiyo wasanii wale wale kina Baisa kina Baraka ndio walianza kuwa wanani, umeelewa, wananipepelea kwamba dogo, kuna dogo noma, umeelewa, kuna dogo.
Wanakulink ya. Noma, yeah.
Kwa hiyo nikawa nazidi kupata hizo nafasi na nashukuru na nilikuwa nimeshapata muda wa kujiintroduce kama hivyo unavyosema, watu wa Fiesta wakawa wananijua nini, ma DJ, ma presenter.
Yeah.
Kwa hiyo pia walikuwa wananiconsider kwa sababu pia nilikuwa naiongelea sana, na of course hata jina letu lilikuwa linatubeba Central Zone, lilikuwa linawakilisha, yani ukisema tu unajua kabisa hao jamaa watakuwa wanatokea sehemu fulani.
Yeah, sure. Wanatokea sehemu fulani.
Kwa hiyo nafikiri ilinipa nafasi vizuri.
Okay, connection na Mkatoliki sasa ilikuwaje?
Yeah.
Kwa sababu mlikuwa na ukaribu kiasi kwamba mpaka yale matatizo ambayo yalimkuta mzazi Roma yalimkuta mkiwa wote Masaki Studio kwa Bin Laden.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ilikuwaje Roma akakuelewa sana?
Yeah.
Kwa sababu Moni, flow yako unajua ilikuwa kama ya kibisho bisho fulani commercial.
Yeah.
So flow kama ambazo wanafanya wale kina kama anazofanya Roma.
Yeah.
Roma alikuwa anafanya muziki fulani kuchana chana watu tu na vitu kama hizo, lakini wewe ulikuwa una muziki wako fulani hivi ambao unafanya hip hop, lakini hip hop fulani ambao kama umelegeza nyuzi kidogo.
Yeah. Exactly. Ndio.
Wewe kulink sasa na Roma kuwa mshikaji na vitu kama hizo, muziki anaofanya tofauti na wewe, ilikuwaje kwaje?
Yeah. Roma kwa nikutana naye Tongwe Records na ni kwa brother yangu J Mada na au sio godfather wangu J Mada ambaye ndo alikuwa alituchukua kwa anatulea.
Yeah.
Kwa hiyo moment zile sherehe za studio na vitu kama hivyo. Na baada ya hapo 2014 nilikuja nikarekodi ngoma ilikuwa inaitwa Hatuhesabu Masaa. Hiyo ngoma nilivyo nirekodi verse, lakini marehemu Godzilla alikuwa akapita tu studio pale, au sio bwana, rest in peace Zilla, au vipi bwana.
Okay. Rest in peace, Zizi, yeah.
Alipopita alikuwa anatuita sisi Slaughter's House. Nyinyi Slaughter, sababu alikuwa anatukutaga mimi Slim Safi, Freddy Swag, tuko kama wanne hivi tunachana sana Tan Twisties. Kwa alikuwa anatuita Slaughter's House.
Yeah.
Kwa hiyo nikamwambia na beat yangu, walivyoingia ndani akanipigia chorus hapo hapo. Kwa hiyo baadaye Roma alivyokuja kusikia ile chorus na ile verse akaipenda ile ngoma na akaingiza verse, umeelewa?
Akakubali.
Na baada ya pale akaona hii nyimbo basi tu isipotee hivi hivi. Kwa hiyo yes, akaambia mdogo wangu basi hivi na hivi, mimi sikusainishi mkataba wa nini, lakini we can move together, au sio bwana, nikaenda interview hivi, au sio bwana.
Yeah, sure. Yeah.
Kwa hiyo tukaenda kuintroduce ile ngoma, tukaanza kuintroduce kuifanyia promotion kwenye radio tofauti tofauti. Kwa hiyo ikanisaidia sana pia kujenga connection na the most important kitu ambacho kikubwa zaidi ambacho siwezi kuacha kumshukuru Roma ni kwamba alivyoanza kunichukua nikaanza kwenda naye kwenye shows. Pale nilijenga confidence, connections za kutosha na vitu kama hivyo mpaka muda wa 2017 tumepata matatizo unavyosema.
Noma, confidence, yeah, sure.
Kwa hiyo to becoming almost 3 years zile kwamba nishauri hivi na hivi, even though nilikuwa mbishi sana, walikuwa hawataki sana nitoe nyimbo, lakini mimi nilikuwa natoa nyimbo kwa nilikuwa naona, dogo afu dogo mjeuri, unajua zile, lakini pia nilikuwa naona kama ujeuri wangu mimi unanisaidia, unaelewa.
Yeah. Yo, yeah.
Kwa hiyo yes, Roma ndio ilivyokuwa hivyo, na tukaja tukafanya Usimsahau, ikaja kuwa ngoma kubwa, na moja ya ngoma kubwa za hip hop au sio bwana, kwenye muongo huu hapa naweza nikasema.
Yeah.
Kwa hiyo yeah.
Familia yako nataka kufahamu baada ya yale matatizo akukuita kwambia, wewe Moni huyu mchizi bana, hebu achana naye huyu, anachana sana sana watu, atakupa matatizo mwanangu, mama Moni si nani huko nyumbani, au haikuleta matatizo kwenye familia?
Yeah. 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 Basi bahati mbaya mama yangu amefariki, au sio?
Rest in peace mama.
2013, karibia miaka 6.
Yeah.
Na Kwa hiyo mjomba anaweza kawa labda ana sauti sana, labda kunipiga kelele, lakini walikuwa wanataka sana nirudi nyumbani.
Mm. Mm.
Shangazi yangu sana sana walikuwa wanataka labda nirudi niende kupasua mambo yangu ya degree, labda niende kutafuta kazi na vitu kama hivyo.
Mm. Yeah, sure.
Sababu kwanza walikuwa wanaona labda sina kitu chochote, nimepata matatizo dogo yenyewe bado hata hajatoka.
Mm. Yeah, sure.
Unajua zile hana hata ghetto, yani unajua zile inakuaje, yani sasa atakuja hata maisha yake.
Mm. Mm. Nakuaje? Eh.
Kwa hiyo lakini mimi nilikuwa na kile kitu ambacho na imani, nilikuwa najua ule ndo muda sahihi mimi wa ku break out, umeelewa? Kwa hiyo nilikuwa nabishana na shangazi, mjomba.
Mm.
Kwa hiyo nilikacha, sikuenda home. Nikawa nimeendelea kukaza, nikaendelea kutoa ngoma.
Mm.
Na baada pale uliona nilikuja nikawa niko separate, nikaanza kufanya mimi mwenyewe. Umeelewa? Sikuwa tena niko na Roma, kwa hiyo nikaanza kufigure out kwamba nafanya vipi.
Mm.
Kwa hiyo familia ili react kiukweli, lakini ule ule mwaka ambao nilikuwa nimeleta ubishi, niliprove something, umeelewa?
Yeah, sure. Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu ilivyofungulia mwezi wa kwanza tu ikawa imetoka mwana mangoma mengine makali.
Mm. Ah, balaa.
Kwa hiyo ndivyo kwa naonekana zidi kubang, umeelewa? Niko sawa au sio bwana?
Mm. Yeah.
Sina shida tena, sina matatizo, hawasikii matatizo mengine, kwa hiyo hawana jinsi, kwa sababu unajua watoto kama sisi watoto wa kiume unajua tunakuwaga da tunasumbua sana kwenye makuzi yetu. Kwa hiyo hadi ikifika simu tumeset, inabidi unakuwa unatuacha, unatuombea heri tu. Kwa hiyo
Very true.
Okay, turudi kwenye Mwa.
yeah. Yeah.
Ngoma yako ya Mwa kuna mstari ambao unasema Moni akipanda na kibanda anajenga. Namaanisha kwamba unajenga nyumba ama nini nini nini?
Aya, si unajua Muni akipenda na kibanda anajenga. Yaani kwanza kujenga kibanda hiyo ni tungo tata.
Mm.
Uko sahihi kujenga kibanda, kujenga nyumba. Mtu anaweza akampenda mwanamke akamjengea hadi nyumba.
Mm.
Kabisa.
Alafu kujenga kibanda ni kama vile kwenye mpira tunasema kujenga kibanda, mtu anakaa na vizia. You understand? Yani kama nimestick, siondoka. I ain't going nowhere. Unajua vile?
Kuingia mazima.
Yeah, yani kwamba nimemlea mtoto, yani siondoki yani. Na block watu wote ambao wanakuwa wanamfukuzia na vitu kama hivyo, na mimi na block kazi zote ambazo zilikuwa zinanisumbua yani.
Siondoke yani. Yeah, sure.
Kwa hiyo ni tungo tata ambayo ilikuwa na maana hiyo, lakini lengo tu ni kwamba kwenye kuleta kwenye uaminifu na zile commitment. Unajua maneno mazuri wasichana wanapenda kusikia kwenye muziki.
Very true.
Yeah.
Okay, kwa mwaka Moni umepanga, yani una utaratibu wa kuachia ngoma ngapi ambazo wewe unakuwa umezipanga kabisa kwamba mwaka fulani au mwaka huu lazima niachie ngoma kadhaa kila mwaka?
Kuanzia 2017 mpaka mwaka huu. Kuanzia 2017 mpaka mwaka huu elfu mbili na au sio bwana, nimekuwa nikitoa ngoma 4.
Kila mwaka.
Nikitoa ngoma 4, nikipiga hesabu mwaka 2017 toka Usimsahau Mchizi, Tunaishi Nao, Matango Pori, Bongo Superstar. Hizo zilitoka mwaka huu. Mwaka jana ilitoka Mwa ya Moko. Mwaka jana zilitoka nyimbo nyingi, toka Mwa ya Moko, Madam ya Moko, Tupo Hapa Leo, hizo zilikuwa mimi nimefanya na Country.
Mm.
Alafu pia ilitoka Kimaster ya kwangu mimi kama mimi, ilitoka Utaprove alinitengeneza Pancho Latino, ikatoka na Mihela mwaka jana.
Okay.
Kwa mwaka jana zilitoka zangu tatu, tatu za Moko. Kwa hiyo zilikuwa kama project 6.
All right.
Mwaka huu imetoka Faji, iendelea, nilifanya na Belle 9 na mshikaji wangu kutoka Nigeria anaitwa Zima.
Mm. Okay.
Imetoka Chuchudede na Niko wa Pili 2.
Mm.
Imetoka Mtiti namba 3.
Mm.
Ikatoka Mwanzo Mwisho na Touch 4. Na hivi recent imetoka La Moto. Kwa hiyo ni almost ngoma 5.
La moto, yeah.
Lakini ile Faji nafikiri ilikuwa ni duet ambayo ni kwa sababu ya force ya mshikaji wangu Nigeria, kwa nataka tufanye sana kazi akija East Africa. Kwa hiyo tukafanya na Belle 9.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri ilikuwa ni kama bonus, you understand. Kwa hiyo na kwa tumebaki pale pale kwenye ngoma 4.
Okay.
Okay, nataka kufahamu hapo hapo baada ya kutoka kwa kina Roma, mzazi una bahati umetoka kwa msanii ambaye ana ngumu akawa mwanao, baadaye ukaja ukakutana na Country Boy mkabondi, yani mkawa wana kinoma mpaka ikafikia wakati mkaunda Moko.
Yeah. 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 Yeah.
Country alikuwa anafanya trap.
Yeah.
Moni ulikuwa bado ufanye trap, though mziki wako unaingia kwenye trap, unaingia kwenye commercial, una mziki yani una rap fulani hivi, flow fulani ya ujanja ujanja ambayo ina fit kote.
Yeah.
Umeelewa vizuri?
Nafikiri moja ya trap za mwanzo kabisa ni Hakuna Matata na Tunaishi Nao.
Yeah. Yeah, na tunaishi nao.
Zilikuwa za 2017.
Mimi na 17 zile mwanzo mwanzo kabisa.
Yeah.
Nini kilifanya mpaka mkaunda Moko?
Moko ilikuwa imetoka ni coincidence kwa sababu kwanza tulikuwa tushakaa karibia miaka miwili na washikaji. Ilitoka ni coincidence ya ile nyimbo.
Mm. Mm. Mm.
Country alisikia tulikuwa tuko kwenye show, tulikuwa niko room na play ngoma kwenye speaker.
Mm.
Country aliposema sasa hii nyimbo ndio utanishirikisha kilazima.
Mm.
Hii featuring Country Boy, umeelewa?
Ah, hii naitaka.
Akasa mimi nikawa sijachukulia serious. Baada hapo tulikuwa tuko kwenye fiesta, ilikuwa Morogoro.
Mm. Mm.
Tukawa tuko na brother yetu Kid Boy, waga ndo anapanga panga zile show.
Mm. Mm.
Tukamwambia bro, sisi tunafikiria kitu fulani. Tunaweza tukafanya mashup labda kama vile wanavyofanya fanya sehemu nyingine.
Mm. Mm.
Tunaona siku hizi wasanii hawajaimba nyimbo moja lakini wanaweza wakashirikiana.
Very true. Mm. Yeah.
Kid Boy akasema bonge la idea hilo, fanyeni hiyo. Basi afu ndo hapa na muda mzuri kwa tuliperform bonge la show Morogoro.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kuna brother yetu anaitwa Simple the Boy ndo akiunganisha herufi zangu za mwanzo na za Kanti akaona hii mbona kama Moko. Alafu pia Moko ni manager wa Rostam, umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo yeye akawa anataka kama kuwatania wakina Rostam kwamba bwana umeona Moko nyingine, unaelewa?
Ah, okay. Rostam.
Na uweza mimi ndo ikawa imekamata hivyo, imeenda hivyo na ikawa imekuwa. Kwa hiyo sasa kila mtu Moko Moko bwana, toeni ngoma. Sasa anambia Kanti ile nyimbo uliyosema nikushirikishe lazima isiwe kola, isiwe nimekushirikisha.
Mm. Mm.
Basi tufanye hii ya family, huwezi kujua kitatokea nini. Like, yeah, Mungu akabless imekuwa biashara.
Tumefanya show nyingi, au sio bwana? Tukarudi mwaka huu tukawa tuna mtihani kwamba bwana Mocco imekuwa noma, lakini Kanti atakuwa noma kweli au Moni atakuwa noma yeye kama yeye?
Mbona itakuwa noma kweli bwana?
Kwa hiyo let's do it, au sio bwana?
Hiyo neno.
Kwa ndio tulichokuwa tunafanya mwaka huu. Umeelewa? Kwa hiyo na ilikuwa tumeanza, nilikuwa naendelea kupiga movement, lakini uliona Kanti mwanzo wa mwaka tu kuja hapa katikati mambo yalikuwa yamekubali, umeelewa? Kwa hiyo mimi nilikuwa bado na mtihani kwamba wewe vipi, wewe vipi, wewe vipi? So unafikiri tumemaliza utata wote baada ya moto kutoka. Kwa hiyo watu kujua
Baada la moto.
Okay.
tunafanya nini kwenye hizi trap.
Lini tutarajie ndoa ya Moni na Nai? Kwa sababu kama kuendana mmeendana na vitu kaa hizo. Mimi nataka kufahamu.
Mungu akijalia hivi karibuni. Unajua unaweza kulala ushangaa umeamka kesho ushangaa una decide hiyo vitu. Kwa sasa hivi unaweza kusema da bado mwakani au mwaka kesho kutwa, afu ushangaa ikawa mwezi ujao.
Kwa hiyo kumbe bado hujadecide.
Kwa hiyo hivyo vitu yani hivyo vitu vipo, lakini sometimes unaangalia tu zile circumstances kwamba hapa sasa hivi kuna kitu gani, kuna kitu gani, lakini nafikiri yani ja ata bless, au sio bwana? Yeah.
Au sio? Haina inshallah msisi. Mimi nataka kufahamu kwamba Majengo Sokoni itakuja kwa kampuni eh? Maana naona sasa hivi kama kuna mwana hapo amekuja tutamintroduce muda sio mrefu, umesema na ngoma yake ni yupi hapa?
Actually huyu hapa anaitwa Memo, au sio bwana?
Memo ya.
Yes, huyu anaitwa Linus, au sio bwana? Ni manager ambaye sasa hivi ana manage mambo yote, au sio, kuhusiana na Memo, kuhusiana na mimi, kuhusiana na Mitikasi.
Yeah.
Actually umeelewa, kibongo bongo ndo kama hivyo tu, umbrella nini, au sio bwana, register, hivyo vitu vinakuwepo.
Ndio maana yeah.
Kwa hiyo tayari tuna hicho kitu ambacho tunaamini kitakuwa kitu kikubwa. Hata ikitokea mtu anataka ku joint venture siku nyingine, siku za mbeleni, tunafikiri atakuwa anajumuika hapo hapo, asiue kitu chetu, kwa sababu tunaamini kitu chetu pia unaweza kuwa mwamvuli kusaidia watu wengine.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tulikuwa tunaona tuweze kusubiri 2020 au tusubiri hata tuwe tu sijui tumefanyaje, lakini nafikiri sasa hivi tunaweza tukampush Memo, tunaweza tukamshutia video, tunaweza kupata audio kali, tunaweza tukaenda naye kwenye interview, au sio bwana?
Yeah. Very true. Yeah. Yeah, sure.
Na itakuwa ni kitu kikubwa kwangu mimi na kwake yeye pia. Kwa hiyo yes, ni new Majengo Sokoni kama hivyo unavyoona, na tuko tuna watu ambao wanakaa front line.
Yeah. I like the movement, yeah, sure.
Yeah, na tofauti zamani kwa labda naweza nikaja peke yangu tu na vibe hivi na hivi.
Very true.
Kwa hiyo inakuwa mtu tu kawaida kwamba mwana Moni kaja, mchizi Moni anaga noma, atakuja tu mwenyewe. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi mtu kuchukulia poa. Kwa hiyo nafikiri sasa hivi vitu vyangu vimejipanga na kuna watu ambao wanapanga vitu, watu wanaongea vitu kwa niaba yangu kama mimi, au watu wanarekebisha makosa yangu kama mimi nakusema.
Yeah, sure.
Yeah.
Kwa Moni ni mgogo kabisa.
Hapana.
Yeah. Maana nimesikia mdala no, mdala nimesikia mdala.
Nyerere alikataza ukabila wa
Mdala kwa Kigogo ni mama, ni mama eh?
Yes.
Ni mgogo au Dodoma tu umekulia tu?
Kwa sisi tulivyokuwa tukijenga studio Tongwe, Jemada kwa bwana wagogo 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 wagogo. Kwa hiyo ilikuwa kama nickname yetu.
Sababu natokea Dodoma.
Yeah, kwa hiyo ni kwa nickname imeenda hivyo, umeelewa? Kwa hiyo nafikiri ni mji ambao wanakaa pia watu makabila mengi, hata Dar es Salaam watu wanakaa watu wame mix.
Yeah, mengi. Ila wewe originality yako nikutanie kidogo wapi? Mzazi Moni.
Mimi mwanangu utatafuta kote, hamna mtu anajua kabila langu. Hata wanangu wa karibu.
Wakibaigwa huyo au Mvumi kule Dodoma. Okay.
Watu wengi wananiambia siwezi kurudia kwenye kwamba bwana huyu jamaa mihela hapa ndo standard yako ya mwisho.
Kwenye mihela.
Kwa hiyo nilikuwa na wazumu, lakini hizi trap hizi ngoma nazo nyingi na tulikuwa tumerekodi nyingi, lakini hiyo flute ambayo imepigwa hapo, hiyo filimbi fulani kama ya Kigogo alivyoipiga tu S2 Keys, nikamwambia ni hiyo dondoshea kiki zake hivi na hivi, yani usilembe.
Hatari.
Na shahidi ilikuwa ni Billnass, nilikuwa niko naye studio, umeelewa? Yani alivyotoka kuongea na simu, Billnass anaongea sana na simu, aliongea na simu kama dakika 25 30, lakini unajua Billnass akipokea simu bwana, umeelewa, sijui alikuwa anapanga kutoa Bugana, umeelewa?
Hatari.
Kwa wakati anapanga mipango yake ya Bugana, anaongea na simu nje hivi, anarudi ndani anakuta mimi nimemaliza verse. Aambia bwana usinitanie wewe mzee, nikawa nimeshamaliza. Kwa hiyo nilirekodi, uongo bana, niliandika faster, nilipata maneno faster, na wakati napiga hizo sauti hiyo mademu mjina wako loyo oya hizo oya, alinipa mwanangu Billnass akamwambia oya, akanitupia hizo melody, nikamaliza kabisa.
Oh yeah. Okay.
Kwa hiyo nikawa nimefinish. Kwa hiyo nilirekodi faster kiukweli, nimerekodi faster na ni kama mwezi mmoja nyuma umepita.
Okay. Okay.
Yeah.
Rotation yake unaionaje toka imetoka?
Noma sana, nashukuru sana Watanzania wote, nashukuru sana. Uongo mbaya, siwezi kukufuru au siwezi kutokuwa grateful.
Au sio?
Uongo mbaya, nashukuru sana. That's why unaona najiamini kukwambia kwamba ilikuwa ni hasira za, umeelewa, sababu Miela pia ni ngoma ambayo set standard, ni nyimbo yangu, siwezi kuichukia.
Yeah, nami hela.
Ujue sometimes ngoma yako yenyewe unatoa dude ile, bwana Miela lile, umeelewa? Na maana wewe mtiti, wewe mtiti hujaelewa.
Kila ukitoa lile. Kila ukitoa lile.
Lakini na pia najua kwamba kuna aina ya nyimbo ambazo zinapendwa hasa na wadada na watu ambao kwenye industry, lakini pia kuna ngoma ambazo zinamjenga msanii kuwa msanii mkali, msanii mkubwa.
Yeah, sure.
Lazima hicho kizingatie.
Very true.
Hata mimi lazima uzingatie kitu kama hicho. Huwezi kufanya kila siku biashara, umeelewa? Lazima kuna muda watu wajue mkali wa kuimba, umeelewa?
Yeah.
Lazima uwe mkali wa kuandika.
Yeah.
Kwa muda mwingine una sacrifice, una shoot video, unatoa ngoma, japokuwa haitakuwa kama ile ambayo imekupeleka namba moja, lakini itakuwa ngoma kubwa ambayo itakusababisha mtu anaona kwa da huyu msanii noma.
Yeah.
Ngoma kama Mtiti ukisikiza unaona da, yani so Moni sio mtu wa kunisogelea karibu labda kutaka kwenye mambo ya lyrics na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo Nashukuru Mungu au sio bwana, rotation kubwa sana na watu wa get ready kwa ajili ya video, au sio bwana?
Very true. Sana kuizungumzia Nyamiela kwa sababu unajua kwa nini watu walikuwa wanaizungumzia? Unajua bongo na masikio fulani.
Yeah.
Nyamiela ngoma fulani hivi, vibe fulani hivi. Sio zingine zilizopita mbaya, no, ila ilikuwa ni ngoma fulani iko hivi.
Exactly.
Kwa ukileta ngoma iko hivi hata kama nzuri watu hawakuelewi. Kwa sababu ulikuja hivi, sasa hapo umekuja hivi hivi umeiongeza kidogo.
Kikubwa msanii pia nilichokwambia kujijenga kuwa msanii mkali, umeelewa?
Yeah.
Ukiwa na nyimbo tu kama Mihela labda zikawa hata 5 6, lakini rahisi mtu kucriticize bwana, jamaa anaimba imba mapenzi rafiki yangu na vitu kama hivyo.
Mapenzi ya sure.
Afu so noma, hiyo sio dope, labda anaotea, umeelewa? Kwa hiyo ukirudi ukaanza kusikiliza Mtiti, ukaanza kusikiliza mwanzo mwisho nimefanya na Mr. Titach, ukisikiza unajua kabisa bwana, tumepata msanii Tanzania round hii.
Very sure.
Na sikufichi pia nafikiri Mihela pia ilikuwa inabishana na Chuchudede, lakini kwa sababu ilikuwa Chuchudede iko tofauti, nimeshikisha nikiwa pili, ilikuwa ni collab pia alitengeneza Ami, nafikiri ilikuwa ni trap pia ilikuwa ina tune yake tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo hivi vitu tunafanya, au sio bwana? Hivyo hivyo tulifanya Moa, akasema hatuwezi kufanya, tunafanya Mihela, akasema hatuwezi kufanya. We keep on doing, nafikiri itaisha hiyo kitu na watu wata realize kwamba sisi tunafanya big stuff kila siku.
Sasa jamani nyie kuna watoto wanapenda kujiita ma king of trap.
Yeah.
Hebu acheni jamani kujiitaita hivyo. Mbona kuna traps zinatoka toka za moto bana tunazisikiliza bana, eh? Msijipejipe king, bado safari iko ndefu sana.
Yeah. Exactly.
Bado king of trap bado.
Exactly.
Yeah, safari bado iko ndefu. Au Memo king of trap nani?
Nafikiri unamjua.
Nani niambie?
Inajulikana, iko wazi.
Sasa unaniambia nani?
Nitakwambia off mic.
Sasa wewe si ndio nimekuta kama ndugu mtangazaji tu maki. Obit anasema king of trap.
Country boy.
Kante alikataa. Alisema bwana kila mtu king bwana, mimi sio king bwana.
Kalikataa.
Yeye alisema nini? Nani alisema ni kama baba sio kitu.
Father of new generation.
Yeah. Yeah, yeye alikataa.
Exactly. Unajua game ni muziki, ni kitu kizuri sana, kila mtu ana nafasi yake ya kujitamba, umeelewa?
Umeona, yeah.
Kila mtu atasema hivi, mchezo wa vita, kila msanii anajiona ndo namba moja.
Yeah, sure.
Kwa hiyo ni raha, umeelewa, inapokopo hivyo.
Yeah.
Hata kwenye World Cup kila timu inaenda pale kwamba inajiamini namba moja, lakini you understand it's a competition.
Very true, very true bro.
Kwa hiyo nafikiri pia kuhusiana na trap inabidi generation for ya community nzima inafanya muziki wa trap, kuanzia watu ambao wako magetoni hawajatoa ngoma wanataka kurekodi, wanatarajia kurekodi, wao rekodi wanatarajia kutoa pia.
Yeah, sure.
Kwamba nafikiri inabidi ni muda wa kuungana kuwahamasisha ma DJ waendelee kuzipa rotation hizi ngoma, kwa sababu ni muziki mpya, muziki ambao una hata miaka 5 4, kwa sababu kwa hiyo ina maana ni ngumu kuingia kwenye playlist.
Yeah, very true. Sure.
Tukishazoea kupiga hip hop ngumu au kufanya hizi afro pop ndio zinapata airtime.
Yeah, sure.
Kwa hiyo nafikiri si time sasa hivi tunaona tunapiga kina Cardi B, tunapiga kina nani. Kwa hiyo tukimix na hizo kina DJ Khaled, kwa hiyo tunafikiri playlist inatengenezeka vizuri. Kwa hiyo tuhamasishe muziki wetu wa trap upate nafasi, na sasa hivi ni muziki ambao ukiachia mbali muziki wa hip hop, au sio, muziki wa trap ni muziki ambao unafanya vizuri sana pia kwenye show. Umeelewa? Na kikubwa mimi nilichojaribu kufanya tofauti kwamba niache kurap labda nianze kuimba kabisa.
Unaamsha.
Nilichofanya mimi nimeamua kufanya trap za mapenzi, umeelewa?
Yeah.
Ambazo of course watoto wa kike wa vibe, kwa sababu kwa nini watoto wa kike wanampenda Cardi B na zile beat zake, washindwe kutuelewa sisi?
Sure.
Ni inakuwaga ni ujumbe, tuna content tunayotoa. Kwa hiyo nafikiri tuendelee kupush, tutafika mbali zaidi. Yeah.
Okay, mwisho cha kuambia Watanzania ambao kusikiliza Tanzania nzima na wana Dodoma kuhusiana na wewe, Majengo Sokoni, Memo na vitu kama hizo.
Yeah. Yeah. Nafikiri it's a big movement au sio big week kwetu, tough week kwa sababu tuko na shughuli nyingi, tumetoa ngoma, tuna ngoma mbili.
Yeah.
By the way, ngoma memo ilitoka kama wiki moja kabla, na kwa sasa hivi tunafanyia, tunahangaika kwa shoot video.
Okay.
Au sio bwana Jose bwana, tupokelee simu yetu au sio bwana, au sio bwana?
Okay.
Na yeah, director Jose, tunakupenda sana brother, tunataka upokee simu au sio bwana, tukamilishe swala la dogo.
Director Jose.
Kwa hiyo Memo nafikiri video yake inakuja, video yangu la moto inakuja au sio bwana, Linus huyu hapa au sio bwana, tunaendelea kufanya mambo mengine, tunaendelea kuwasiliana, tunaendelea kuweka vitu sawa au sio bwana, tunakuja na team. Nafikiri tutaendelea kujiorganize zaidi, tutakuwa na DJ, tutakuwa na nini, kwa hiyo vitu vyote tutafanya na tutaleta vitu vikubwa kwa mwaka huu, big stuff au sio bwana. Kwa hiyo Dodoma get ready, tunataka kufanya big big things au sio bwana. Shout out kwa Mheshimiwa Anthony Mavunde kwa kutushika mkono vijana wake, na tunaendelea, nafikiri tunaenda kufanya vitu vikubwa zaidi Dodoma.
Yeah. Bless.
Kwa hiyo
Kabisa kabisa kabisa.
Okay.
be leader.